Ni vile ambavyo pia umepania kwenye usiku wa zombi ama taratibu taratibu.
Yaani hapa sijui hata nakushikiaje. Sijapania, ila mimi ni mtu ambaye najua kuvaa, najua kupendeza, I'm a fashionista, so I'm looking like you as you see. Yeah.
Unazungumzaje kuhusiana na mafanikio ya S2kizzy kati ya washikaji zako?
Yeah, nazungumzia kwa uzuri sana kwa sababu S2kizzy namjua miaka mingi sana kabla hata hajawa.
Kidogo tusogee, kidogo tusogee.
Oh, sorry. Namjua muda mrefu kabla hajawa palipofika na namkubali sana. Yani toka tunakaa vyumba vya 60,000 kodi, Kwa I appreciate sana. Yeah.
Okay. Kitu gani cha msingi ambacho unajivunia kwa S2kizzy?
Anafanya kazi vizuri, anajituma, Mnyamwezi, kijana mdogo hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Ukiambiwa utaje producer bora kwa mwaka huu ama unaweza kumtaja kwenye ngo gani kwamba namba 1, namba 2, namba ngapi?
Namba moja, S2kizzy anafanya vizuri. Wapo maproducer wengi, marafiki zetu akina Aba, akina Moko, lakini producer ambaye naweza mimi nikasema namba moja yuko Liza, lakini wanafanya vizuri wote.
Okay.
Yeah.
Tulitegemea ungekuja na shemeji yetu.
Shemeji gani?
Shemeji mpya, shemeji new.
Ah, mimi niko single.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini sasa? Mtoto mzuri kama we Nai
Nina sponsor wangu na mbaba wangu ananitosha. Yeah.
unamaanisha nini?
Si ndo nakumaanisha hivyo, niko na mtu wangu, mtu mzima.
Okay.
Yeah.
Walimwengu wanauliza ile BMW alikununulia nani?
Yeah. Sasa mimi sinafanya kazi. Soon yenyewe mwezi huu nanunua gari nyingine. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Unanunua gari gani?
Private kidogo.
Okay Nai, by the way, ilikuwa ni dream car yako. Tunaona mastaa wengi sana kibongobongo sasa hivi wanataka ku drive Range. Ilikuwa ni dream car yako ambayo umenunua?
Range sio dream car yangu. Mimi nina dream ya vitu vingi vikubwa vizuri. Mimi nahisi mpaka nije ninunue Range, labda niwe nimejenga gorofa ndo nitanunua Range. Lakini magari kila mtu anapenda anavyopenda, ila mimi napenda kwenye nyumba na yaani napenda hata nikiwa na hela nyingi nifanye vitu vya kwenye nyumba. Yeah.
Watu wanasema kwamba Nai, si ile gari sio yako kwa sababu hatujaona nini.
Nitawaonyesha kila kitu.
Okay.
Yeah.
Kwa wewe pia
Ofisi yangu ina thamani zaidi ya ile gari. Yaani ofisi yangu nanunua ile magari mawili. Na wewe unaelewa. Kwa hiyo yeah.
gari umeshanunua.
Kuna usiku wa Enjoy ulikuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Ukaribu wako upoje?
Nini? Nini?
Kuna usiku wa Enjoy party.
Yeah.
Ulikuwa unaonekana upo karibu sana na Diamond. Vipi ukaribu wako upoje na Diamond?
Yeah. Ukaribu si ndo kama huo tu kawaida, afu mimi sijaanza kuwa naye karibu, labda ndo siku ile yenyewe mmeona, lakini media zingine zinajua mimi na Diamond tunafahamiana muda mrefu ya.
Lakini watu wanaona kama kuna ukaribu sana, kuna kitu kinaendelea.
Sasa kama kikiendelea kitu kwani kuna nini?
Nai, take yako ikoje kuhusiana na kauli ya Nay wa Mitego? By the way, Nay wa Mitego alidai kwamba warembo ambao walikuwa kwenye ile event ilifanyika juzi kati
Nay wa Mitego yeye mwenyewe anatamani kwenda kwenye party kama hizo, kashakuwa mtu mzima. Yaani kuna vitu hawezi kufanya. Kubeba kikombe, kuenjoy, ni yeye mwenyewe anatamani of course.
wanadai kwamba nyie hamna maboyfriend ndio maana mnaonekana kwenye party za Diamond.
Sasa mi boyfriend wa nini? Mimi sitaki, ndio sina boyfriend na ila najua na ratiba zangu na kazi zangu na mishemishe zangu za msingi. Maisha sio boyfriend.
Okay.
Yeah.
Thank
Thank you, nawapenda.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe. Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana.
Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua.
Mbona balaa hilo?
Kili kili.
Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe.